Hili tatizo pamoja na hatua mnazozichukua bado linaendelea kukua. Sasa sijui kama ni kwa sababu polisi ndio wanaoviambia vyombo vya habari, kwa hiyo inakuwa ni habari nzito fulani hivi, alafu mwingine ambaye hajui kama hilo jambo linawezekana anafikiri kumbe na mimi naweza kufanya. Sasa hebu mjaribu kuangalia zile hatua za kawaida kabisa. Pengine haya matangazo nayo yanaleta hiyo changamoto. Yaani hata ambaye hajui anajua sasa pengine kama limetokea kule basi na mimi, kwa sababu mnaeleza namna lilivyotokea na nini na sababu. Sasa tukitumia hii tu sababu ya wivu wa mapenzi na nini, mimi nafikiri mtafute hizi sababu za kawaida kabisa na mtuulize sisi watu wa kawaida kabisa tunafikiri hilo jambo linaweza kumalizwa namna gani, kwa sababu kadri linavyozungumzwa utasikia leo huku, leo kesho, kesho. Sasa huenda linatembea kwa sababu linazungumzwa linazungumzwa na watu wazito. Naona waziri wa nchi anataka kusimama pale. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, karibu.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana na nimpongeze Naibu Waziri kwa majibu mazuri. Na katika jibu la msingi tumezungumza umuhimu wa wadau wote kushiriki katika kutafakari juu ya jambo hili, kwa sababu utafiti umeonyesha kwamba sababu kubwa ni hizi zilizosemwa: wivu wa mapenzi, imani za kishirikina, ugomvi wa masuala ya mipaka ya ardhi, lakini eneo kubwa sana kugombea mali na uhalifu mwingine wa kawaida unasababisha mauaji. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi nikubaliane sana na maoni yako kwamba kwa kweli hili jambo iko haja ya kushirikisha wadau wote, law enforcers, na wao wajiulize au tujiulize, tunatimiza wajibu wetu sawa sawa? Kama kunatokea hasira kwa wananchi kuchukua hatua mkononi, kwa nini wanachukua hatua mkononi? Ni wapi hapako sawa? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa kweli mimi nikubaliane sana pamoja na maoni hayo mazuri uliyoyatoa kwamba serikali iko haja ya kulichukua hili jambo kwa uzito wake mkubwa. Lakini Mheshimiwa Spika, niongeze kwamba pia maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano imekuwa ni chachu kubwa inayochochea upashanaji habari. Matokeo yanaweza yakawa hayajaongezeka, lakini upashanaji wa habari umekuwa mkubwa na ushabiki ni mkubwa sana wa matukio mabaya. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunalichukua hili pia na kuona kwamba ni lazima pia tutafute mfumo rasmi na tushirikishane kweli kabisa mpaka kwa kiwango cha chini kama ulivyosema, kuhakikisha kwamba tunapunguza au kutatua tatizo la mauaji yasiyokuwa na sababu. Ni kweli Mheshimiwa Spika, mauaji yanakuwa kama yameongezeka kwa kiasi fulani. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, tunakushukuru kwa majibu hayo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba polisi, waziri, polisi muambie walitazame hili jambo kama wana haja ya kuwatangazia wananchi kila haya mambo yanapotokea, kama kuna hiyo haja. Na je, ni habari au sio habari? Sisi tunajua mnafanya mambo mengi ili nchi yetu iwe salama na hamtuambii. Sasa ili tujue kama ni muhimu kuambiwa au sio muhimu. Kama sio muhimu basi tuacheni tuwe tu, yani wawe wanajua wale wanaohusika hilo eneo lao, basi sisi wengine tusijue huko, kwa sababu yani nyinyi muwe na taarifa hizo, lakini mnapoendelea kuambia wananchi pengine inaleta changamoto kubwa kama walivyosema.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.